Bana, draw ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa pande zote mbili, Simba na Yanga, kila mmoja kwa nyakati zake, lakini kubwa niko na Akilimali Makame, mwana Yanga, bila shaka ameliona kundi lake, lakini pia ameona kundi la watani zake. Makame, Young Africans wanarudi tena Tunisia.
Yes, tunarudi Tunisia kwa mara nyingine. Ndio maana tulisema sisi tunamtaka yoyote kwenye nani yetu, kwenye hesabu zetu. Haya, tunamtaka yoyote. Tumefurahi baada ya kuona kundi limepangwa. Tunaye Mazembe, tunaye Monastir, tunaye Bamako, Riali, ni Riali Bamako.
Naye Monastir, Mako, Mako.
Yes. Tunafurahi kwenda nyumbani kwa kina Djigui Diarra. Tunafurahi kwenda tena kwa mara nyingine kwa nyumbani kwa Nasri Nabi, lakini pia tunafurahi kwenda kwenye kitofu cha furaha cha wananchi Kongo. Yaani safari ya Kongo piga huwa galagaza jamani. Mimi nitakwenda Kongo. Yaani lazima niende Kongo. Nimefurahi sana kupangwa timu yangu kwenda Kongo. Sijawahi kufika Kongo na nafurahi sana nikienda Kongo.
Sawa.
Sijui kama itakuwa ndani ya uwezo wangu au nje ya uwezo wangu, lakini mimi nataka kwenda Kongo.
Unataka kwenda Kongo.
Yes, nataka kwenda Kongo, lakini sijajua uwezo wangu kama utatosha, lakini Kongo nahitaji sana kwenda. Yes.
Sawa, Makame, jinsi ambavyo watu walivyokuwa na shauku ya kuona na hatimaye yamefikia, kila mmoja anakuwa kuchanga karata zake. Februari mambo yanaanza. Nafasi ya Young Africans kwa wote ambao umewatazama, ambao unakwenda kukutana nao, vipi?
Kimpira ni kundi gumu sana kwa sababu kila timu ilikuwa na shauku ya kuona inapangwa na nani. Kila timu sasa hivi inaanza kumfuatilia mpinzani wake. Kwa hiyo tunajua sisi kufuatiliwa kwetu, sisi kufuatiliwa ni rahisi kwa sababu ukiangalia wale US Monastir ni wameona kaka zao pale, baba zao wale, tumewadondosha kwa jezi nyeusi. Kwa hiyo nafikiri tukienda Tunisia tutapiga uzi mweusi ambao nafikiri hautakiwi kabisa kule pande za Tunisia. Lakini pia tutakwenda nyumbani kwa Yanga Afrika Kongo. Nafikiri kule Kongo sisi kama nyumbani tu tunapenda kwenda Kongo. Tumefurahi kukutana na TP Mazembe ambaye tunaamini patachimbika kwa sababu tuna wachezaji ambao wanaijua vizuri sana TP Mazembe. Wamecheza kwa muda mrefu ile dabi ya TP Mazembe na AS Vita. Kwa hiyo tuna ndugu zetu pia ambao watatusapoti bega kwa bega kule Kongo, AS Vita. AS Vita nzima na mashabiki wa Kongo watatusapoti sisi. Na sisi kama mashabiki wa Yanga tulioko huku Tanzania tunasema mashabiki wenzetu wa AS Vita kama tulivyowasapoti walivyokuwa wanakuja kucheza na Kolo, tunaomba na sisi wakatusapoti kama tulivyowasapoti, kwa sababu tulikwenda nao bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Tuna urafiki mzuri. Wachezaji wao wa kipindi kile walomfunga Simba goli 5 ndio hawa tunao. Kwa hiyo tunasema tunawaomba na wao wawe kama sisi, tuungane kwa pamoja tumteketeze TP Mazembe. Nafikiri itakuwa hivyo na itawezekana. Kule sisi ni nyumbani. Yeye ni Kibangala tunaye, Morocco Jesus tunaye, Juma Shabani Soda Pemba tunaye. Sasa unadhani Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema tunaye. Kwa hiyo kwa sapoti ya AS Vita, kwa sapoti ya mashabiki wa Yanga nchini Kongo, tunaomba siku hiyo tukutane, watupokee vizuri, alafu waone ile tetema. Mayele atakwenda kutetema kwenye ardhi yake ya Kongo. Jizi Morocco atakwenda kuwatembeza TP Mazembe kwenye ardhi yao ya nyumbani, na sisi mashabiki tutatua pale Kongo kwa kishindo, kwa sababu ni nyumbani.
Unaiona Young Africans kuweza kufuzu kibabe kuanza na alama 9 nyumbani, yani kimaanisha Benjamin Mkapa kuweza kuchukua alama zote 9?
9 zitachukuliwa, lakini pia sio 9 tu, hata ugenini pia tutakwenda kuchukua alama, kwa sababu Yanga inakufunga popote. Uwe nyumbani itakufunga, uwe ugenini itakufunga. Kwa hiyo naamini katika hili kundi tunaweza tukachukua alama nyingi sana tukiwa away au tukiwa home. Yanga anacheza popote. Kwa hiyo mimi nasema kwa mawazo yangu na naona kabisa Yanga ina nafasi kubwa. Hata mtu yeyote ukimwambia leo, hata shabiki wa Simba ukimpa lile kundi atakwambia kabisa kama hapa Yanga ataongoza kundi. Na sisi shida yetu tuongoze kundi. Tukifeli kuongoza kundi yote sawa, tutapambana na wote atakayekuwepo mbele yetu. Bahati nzuri tunafahamika. Bahati nzuri kila timu inatuogopa.
Kwa hiyo hata hizi zilizopangwa na Yanga, aya, kuna timu imeshika kichwa hivi, hiyo US nini hiyo? Moristi, hiyo imeshika kichwa kwa sababu inajua mama kilichomkuta Club Africain ndo kile kile, moto unakuja nyumbani, Nabi ashikiki. Kwa hiyo unadhani timu gani ilikuwa inataka kukutana na Yanga? Hata TP Mazembe mwenyewe amejuta kwa nini nimekutana na Yanga. Timu ngumu. Kwenye hili kundi ukiangalia haraka haraka tutakwenda Yanga, tutaongoza kundi, atafuata labda TP Mazembe, atashika nafasi ya pili.
Tumemwona CEO bwana alikuwepo kule Egypt. Bila shaka CEO anataka kuonesha kwamba Yanga ni kubwa, lakini advantage kubwa ya Yanga inaonekana nchi zote ambazo wanakwenda na watu ambao tayari wameshapita huko. Tena Tunisia kama ambavyo Nabi alifanya kwenye mechi, lakini Mali mtaenda yupo Diarra, lakini Kongo licha ya kwamba mna wachezaji wengi, lakini pia CEO wenu ameshahudumu TP Mazembe. Unaona sasa ni wakati wa Yanga kuweka historia kwenye kabla kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio sifa ya klabu kubwa. Ukiachilia mbali CEO ambaye amewahi kuhudumu kwa miaka zaidi ya 10, si ndio? Kwenye klabu ya TP Mazembe, bado tuna wachezaji ambao wamecheza dabi ya pale Kongo kati ya AS Vita na TP Mazembe. Kwa hiyo utaona katika ukubwa wa Yanga umekuwa ni umesambaa Afrika. Sawa, Afrika nzima. Leo tunazungumza Yanga tunakwenda kukutana na Real Bamako. Kuna golikipa wa timu ya taifa tunaye sisi, wa timu ya taifa ya Mali tunaye Djigui Diarra Mdaka Mishale. Tutakwenda kucheza na TP Mazembe. Tuna wachezaji na kuna CEO ametoka katika klabu ya ndani kabisa ya TP Mazembe, ndani ya klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo anajua plani zao, namna wanavyoandaa mechi, maandalizi za kimataifa, fitina zao, anaelewa. Ukiachilia mbali hiyo, tuna wachezaji zaidi ya 4 au 5 ambao wamehudumu pale AS Vita. Ukimtaja mtu kama Tuisila, kuna mtu kama Moloko, Yannick Bangala, Juma Shabani na Jozi Lomalisa, Fiso Kalala Mayele. Hawa ni watu ambao wametoka pale. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi inatutengenezea yani kujiamini fulani kama inawezekana. Haya, leo unazungumza Yanga, katika kundi tulilopangwa kila sehemu tuna watu. Hata tungepangwa na ASEC tungekuwa tuna watu. Lakini ukienda kuangalia wenzetu sasa, labda wengine upande wa pili kabla tujafika huko, lakini ukigusia wana hali mbaya. Kwa sababu ukiangalia wanakutana na Raja Casablanca, hawajawahi kuwa na mtu kule. Hawajawahi kuwa na mtu. Haya, ukiangalia watakutana na Horoya, hawajawahi kuwa na mtu, lakini tungepangwa nao sisi, tuna mtu ametoka pale Horoya ambaye ni Elite Ebeneza Makambo. Ukiangalia wenzetu, yani wana hali mbaya kiukweli. Ni kwamba mwisho wao umefika na sisi tutaendelea.
Ni wakati wa Young Africans kwenda kulipa kisasi kwenye upande wa mechi dhidi ya Mazembe, kwa sababu mechi ya mwisho ya Young Africans kutana na Mazembe kwenye mashindano enzi hizo, Young Africans akiwa kocha mkuu Van Damme Ploeg ambaye sasa hivi yuko Singida, wakina Juma Mahazi kipindi hicho kwenye moto kweli kweli. Mnakwenda kulipa kisasi wananchi?
Tutakwenda kulipa kisasi. Kipindi kile TP Mazembe tulimpigia mpira mwingi. Tuligundua ile siku kama mpira wa matokeo yake katili sana. Mazembe tumemchezea mpira mwanzo mpaka mwisho. Lakini dakika ya 80 na ngapi sikumbuki, imepigwa faulu ambayo ilichanganya walinzi wetu, goli likaingia kirahisi. Goli rahisi sana, simple goal. Kwa hiyo sisi hatukukata tamaa, tuliendelea kupambana na mpaka leo Mungu katurudisha TP Mazembe. Tunasema TP ni bora ungekutana na Simba, lakini Yanga Africans hii anakwenda kuumia.
Anakwenda kuumia.
Anakwenda kuumia TP kwa sababu ukiangalia kiufundi wachezaji wetu tulionao na wachezaji walionao yeye ni tofauti. Tuna Super Ben, Bernard Morrison amewahi kutoka Kongo pale, nilisahau pia na Morrison amewahi kudumu katika kikosi cha AS Vita. Kwa hiyo kila engo tuna kila sababu ya kwenda kumpiga Mazembe. Tuna kila sababu ya kuongoza kundi ambalo tumepangiwa nalo kwa sababu ya timu yetu namna ilivyo. Mimi natamani timu za Tanzania zote ziende robo. Lakini maombi yangu sio kama ndo amekuwa msaafu au sheria. Wakishindwa watakuwa wameshindwa. Lakini mimi natamani timu zote ziende robo finali kwa sababu Tanzania hizi timu zikifanya vizuri, Tanzania ndio imefanya vizuri. Tunaendelea kutengeneza mazingira kwa ndugu zetu ambao wanatufuata kama Azam, Ukimwangalia Singida Big Star na wengine ambao wako nyuma wanaokuja, tunawatengenezea mazingira ya kuogopwa na wao, kwa sababu sisi tu kama tutakuwa tumefanya vizuri na wengine watapita, lakini sina uhakika na timu ya Simba kama inaweza kufanya kama ninavyoiombea kwenye maombi yao.
Sawa.